Fa innahu man tatabaa aurata akhihi almuslimi, hakika yoyote yule ambaye ataamua kuifuatilia na kuichunguza aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ataifatilia aibu yake. Yani pale umeamua kusimama imara na kidete, unamchunguza ndugu yako Muislamu, analala wapi, anakula nini, anafanya kazi wapi, ana kipato cha aina gani. Lengo ujue kasoro yake na upeleke aibu ile mbele ya jamii ambayo iliyomzunguka. Sasa yoyote ambaye ataamua kuifuatilia kasoro na aibu ya Muislamu mwenzake, Allah kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ataifuatilia aibu ya mtu huyo. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye Allah ataamua kumfuatilia aibu yake na kasoro yake, yafdahahu, Allah ataamua kumwaibisha na kumfedhehesha huyo mwenye kufuatilia aibu ya Muislamu mwenzake. Walau fi jawfi rahlihi, hata kama aibu yake iko ndani imejificha kwenye nyumba yake, Allah ataitoa watu waijue kasoro na aibu ya mtu huyo. Unaona madhara haya ya kuchunguzana, unaona balaa la kufatiliana. Wewe unataka kumjua kasoro ndugu yako, ikusaidie nini ndugu yako? Haya ndiyo matatizo yake. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2032. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2339.